Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba
ya Afrika Mashariki.
Tumezuru mbali na mapana,
tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwenye Shamba Shape Up, tuko hapa Webuye, Bungoma County.
Tunaenda kukutana na wakulima ambao wametumia shamba lao ndogo vizuri sana, lakini katika kila shamba Haya basi, twende tukutane nao.
kunahitajika Shape Up.
Mzee Jackson na Mama Zipporah, tumefurahi sana kuwa hapa siku ya leo.
Asante, hata sisi tumefurahi, tumemkaribisha kwa boma letu.
Asante sana, asante sana. Mzee Jackson, labda tuelezee umekuwa mkulima kwa miaka ngapi?
Nimekuwa mkulima tangu nizaliwe.
Aha.
Yes.
Na umeishi hapa miaka ngapi?
Nimeishi hapa miaka 30.
Unakuza nini?
Ninakuza ndizi, ninakuza njugu, mboga ya kienyeji, mihogo na viazi.
Na Zipporah, na wewe?
Ilikuwa kazi mingi sana kwa sababu nilikuwa ninachunga ng'ombe, ninapikia watoto wanaenda shule, naenda kwa shamba ninalima. Lakini vile alikuja tukaanza kusaidiana, hiyo kazi ikakuwa nyepesi kidogo. Mimi naweza kumwacha kwa shamba aende achunge ng'ombe na mimi ninalima. Au aende achunge ng'ombe na mimi ninapika.
Ni vizuri sana, tungependa kuone shamba ndio pia si tujionee. Yeah? Si tuende tuone.
Sawa.
Twende tuone.
Jackson anatuonesha shamba lake. Amefanya kazi kubwa na kutumia nafasi yake yote iliyopo shambani na kupanda vitu vingi kadri anavyoweza. Tulivutiwa sana mpaka tulipoona sehemu ya kuingilia kwenye banda la kuku. Na hiyo shimo ni ya nini?
Hii shimo ndio nafasi ya kuku kupitia zikienda kulala.
Naomi. Ingia hapo ndani tole mayai.
Siwezi toshea hapo. Mzee, mimi naweza toshea hapo?
Huwezi.
Unasikia, siwezi toshea.
Anaweza toshea huyu. Angalia vizuri. Mwangalie vizuri. Naomi, kazi ni nyingi sana kwa shamba hili. Tuna viazi karoti, lazima tushughulikie maji.
tuna maharagwe ya kupaa,
Alafu Naomi, wamjua Guchiro?
Guchiro nani?
Mongoose.
Mongoose namjua?
Aha, na kwa sababu wewe kama mongoose, kwa ile shimo tuliona pale kwa nyumba ya kuku, utaingia hapo shughulikie kuku.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Daktari Lawrence kutoka TechnoServe amefika hapa kwa Jackson kupeana mawaidha na mbinu za kujenga nyumba ya kuku. Sasa Jackson hapa angependa kuweka kuku, ana kuku wa kienyeji. Hii kibanda chake cha kuku pia kuna watoto wake wanalala papo hapo hapo.
Sio vizuri kujihusisha kulala mahali kuku wanalala. Manake kuna magonjwa ambayo yanatoka kwa kuku ama magonjwa ambayo yanatoka kwa binadamu anaweza kuendea kuku.
Sasa katika ufugaji wake wa kuku anaweza imarika vipi?
Kawaida kuku wa kienyeji utaangalia yeye huwa tayari baada ya miezi 3 ama 5 kulingana na kilo ambao wanunuzi wanataka. Pia kawaida ukiangalia kwa maboma mengi, kuku wa kienyeji wanaachwa tu wanatembea, wanajitafutia chakula. Asubuhi kuku anatoka, anajitafutia chakula, anajitafutia maji kisha anarudi. Unaweza pata mapato mazuri, lakini shida yake ni kwamba kwa mfano hao kuku utapata pengine akitoka asubuhi anaweza kuibiwa. Kuna hawa wadudu nini ndege ambao wanatoka juu wataweza kuwa nini kuiba. Pia wanapotoka wanaenda kukutana na kuku wengine huko nje na wanaweza pata magonjwa ambayo ikaweza kuangamiza. Kwa hivyo unachukua kitu ambayo inaitwa semi intensive. Hivi kwamba Jackson anaamua asubuhi pengine anawapatia kuku wake chakula kidogo, alafu wanatoka wanaenda kujitafutia wadudu na vitu vingine ambavyo wanaweza pata shambani. Kwa vile wanapawa chakula pale nyumbani, hawezi wakaenda mbali. Kwa vile wanatoka asubuhi na Jackson anawalisha, anapojumuika na wale kuku unapata kuwa anaweza kufanya nini? Anaweza kuwahesabu, akajua kuku ni wangapi. Jioni wanaporudi pia anajua kuku ni wangapi. Na pia magonjwa, unaweza kupatia kuku wako chanjo jinsi inavyohitajika. Okay, nitakupa mchoro wa nyumba wa kuku, lakini nikiangalia nyumba yako ni vitu kidogo tu inahitajika kufanywa. Ni mahali ambapo vile hewa itakavyoingia katika ile nyumba.
Kisha pia mwanga itaingia namna gani. Hizo tu ndio vitu ambao unahitajika kufanya. Sehemu ya kaskazini na magharibi unafanya nini? Unafunga kabisa hivi kwamba jua inapoenda hivi isije kamulika ndani, na jua inapotua pia isiweze kumulika nini ndani.
Funga.
Lakini sehemu zile mbili ambazo zimebaki unaweka nini? Ile wire mesh. Kutoka chini unafunika fiti 3, alafu juu unaweka wire mesh fiti ngapi? Fiti 4. Hivyo utakuwa unaweza kuwa na uhakika kuwa unapata nyumba yako inapata mwanga inavyohitajika, upepo inaingia vile inavyohitajika.
Upepo inaingia.
Na chakula kwa kuku hizi naweza patia chakula aina gani?
Unapolisha kuku ama mnyama yeyote yule, chakula ya kwanza ni chakula ambayo inapatia huyo kuku wako nguvu. Utapata mfano wake ni mahindi, kuna mtama, vitu kama hizo ziko mingi. Na kitu kingine ambao lazima upatie kuku wako ni chakula ambacho kinajenga mwili. Tunaweza chukulia kitu kama omena. Iwapo utapata omena vizuri, kuna wale wadudu ambao wanatoka wakati wa mvua ama kumbe kumbe. Unaweza chukua yale sunflower baada ya kutoa ile mafuta ukaweza kuwalisha kuku, inaitwa sunflower cake. Lakini jambo muhimu kabisa ni wakati wote unapolisha kuku wako ni afadhali, ni vizuri kuchanganya hizo chakula. La sivyo ukiwapatia tu chakula aina moja ni kama mtu ambaye anakula ugali na kusukuma na uji. Yeah.
Yeah.
Kitu cha muhimu pia ni lazima kuku wako akaweza kupata maji. Mara mingi utatembelea wakulima wanasema kuku atajitafutia maji. Kwa hivyo unapoalisha kuku wako lazima maji pia yawe pale, manake ni sehemu muhimu sana katika mwili wetu na pia kuku vile vile. Yeah.
Jackson, umesikia maelezo yao, ni maelezo mazuri, sio?
Ni mazuri sana.
Jackson anataka kuingia kwenye biashara ya kuku. Wakati banda la kuku linabadilishwa, tunampeleka kukutana na jirani anayefuga kuku wengi.
Sasa hii ni njia ya kitamaduni ambayo unaweza kukuza kuku zako na usifanye siwe nyingi. Kitambo ni kwamba unaweza kuwa na kuku karibu watatu wanaangua vifaranga kwa wakati mbalimbali. Lakini kwa saa hii ukizingatia masomo ni kwamba unaweza kufanya hawa kuku wako watatu wote walalie mara moja na waangue siku moja, alafu kulea vifaranga vingi kwa wakati moja inakuwa rahisi. Sasa kitu tunafanya ni kwamba wakati kuku wanataga, unaacha watage, alafu unatoa mayai unaweka kando. Wakati mmoja ikianza kulalia, unachukua yai moja unaiwekea kwanza, alafu unaacha ingine ikitaga inaendelea, si unaona? Wakati inaanza kulalia tena unaiwekea yai moja. Alafu sasa ya tatu ikianza kulalia, unatoa hiyo mayai mbili ambayo ulikuwa umeweka hizo kuku mbili, na unaleta mayai yako unawekea kila kuku mayai 10 ama 12 siku moja, na hiyo tayari unaandika. Zikiangua unatoa kwa mama zao, alafu sasa unaanza kulea kwa nyumba. Unaweza kulea kwa box, uone vile naweza kuilisha uwe na chakula, lazima wakule usiku na mchana. Na kama hakuna stima, kitu tunafanya ni kwamba unaweka taa ya chumni, hiyo itakuwa inapatiana vifaranga joto wakati wa usiku. Ishafikia pale, unaweza sasa kuanza kutoa nje wakati wa mchana tukiwa na jua, ili ipate joto kutoka kwa jua, na hiyo pia itafanya vifaranga zako siku haraka haraka. Sasa ndio sababu tukatengeneza hii kachet. Tukuja tukagundua kwamba hata nyasi ya nepia nayo pia inaweza kuwa kuletea kuku manufaa sawa sawa na mboga wanakula, na hiyo inawapatia yale madini ambayo yanatakana, na pia inapatiana rangi ya kuonyesha kuwa hii kuku ni ya kienyeji.
Juma anatuonesha banda lake la kuku ambalo lina madirisha ya kutosha, usalama na ni kubwa kutoshea kuku wake wote. Kuku wake wanalala kwenye jukwaa kidogo na anakioshea miguu mlangoni kuzuia kusambaa kwa magonjwa. Jackson, umejionea, eh? Maoni yako ni ipi?
Ningependa nije kwa boma la Juma kwa ile ushauri wake, atakuwa akinilipisha pesa ama.
La hasha, haya ni maendeleo ya jamii, na ukiwa nayo pia uendelee ufikie kiwango yangu na jirani mwingine pia afikie kiwango yangu, tutakuwa tunaendeleza jamii. Hivyo basi unakaribisha kuja kwangu wakati wowote.
Vile umesikia Jackson, ni hatua kwa hatua, kidogo kidogo utafika mpaka pale yeye mwenyewe amefika.
Naomi, wapi Jackson?
Jackson ndiko kwa shamba.
Aha, kwa Juma kulikuwa namna gani?
Kulikuwa kuzuri sana. Jackson amepewa motisha sana na Juma.
Sasa mimi naelekea kwa OFSP.
OSF OSF OS.
OFSP ni kifupi cha Orange Fleshed Sweet Potato, viazi vitamu vya machungwa au viazi karoti. Samia Gili kutoka International Potato Center yuko hapa kutujuza zaidi kuhusu viazi hivi. Jackson, ulianza ukulima wa viazi vitamu lini?
Nilianza kupanda viazi vitamu miaka 6 iliyopita.
Bwana Sami, hizi viazi karoti tuelezee ni viazi vigani?
Ukikata kiazi alafu uangalie ndani, ile rangi ambayo utaona ni ile rangi inafanana na karoti. Sasa hiyo inamaanisha hiyo kiazi kina beta karotini ambayo mwili inatumia kutengeneza vitamin A. Na hiyo vitamin A inasaidia mwili kujikinga na magonjwa mengi sana. Na pia inasaidia kufanya macho yetu yaone kwa njia inayofaa.
Jackson, hebu nielezee viazi vitamu na vitumia namna gani?
Tunavipika kwa moto na maji tu, alafu tunakula
Hebu tuelezee manufaa yake ya viazi hivi karoti kwa mwili wa binadamu.
Kuna aina nyingi au njia nyingi unaweza kutengeneza viazi ili zilete mafanikio kwa mwili wako. Kwanza unaweza kuprocess na utengeneze bidhaa mingi kutokana na viazi, kama mkate hivi, kama chapati au mandazi, au hata juice unaweza kutengeneza na ukunywe.
Kupiga jeki afya ya watoto, ongeza viazi vilivyopondwa katika uji. Na nini nyingine?
na sabuni.
Sabuni?
Ya.
Sabuni ya kuoga ama sabuni?
Sabuni ya kuoga na kusafisha nguo.
Yaani unakula viazi vitamu karoti na pia unaoga na viazi vitamu karoti.
Ya.
Manufaa kweli. Aya, twende kwa soko.
Jambo ambalo ningependa kutilia mkazo, ule muda ambao viazi karoti zinachukua kuwa tayari, inachukua muda mfupi, miezi 3, miezi 4 hivi imeshakuwa tayari.
Unauzaje viazi vyako vitamu vya karoti?
Vinahitajika sana kwa wingi. Kwa wakati huu sasa hata haviko kwa soko. Mimi na grupu yangu tu huwa tunapeleka kwa soko alafu tunauza. Sasa hivi tunapeleka soko ya kutengeneza sabuni. Hiyo ndio tunajua tu ni red market.
Manufaa ni gani ya wakulima kuwa na vikundi kama hivi?
Wanaweza kubageni ile bei ambayo wanataka. Brokers hawawezi kuja kuwanyanyasa.
Umekuwa na shida ya brokers?
Nilikuwa nayo nyingi sana hapa awali.
Wamekutendea yapi?
Wananilipa shilingi 200 kwa gunia.
Na wakati ulipeleka sokoni?
Sasa ikawa ni shilingi 800.
Kwa soko saizi hawawezi kutimiza yale, yani demand ile iko, hawezi kufika huko. Sasa akipanua production, kuna soko ambayo anaweza kuuza hiyo viazi. Sasa sio na wasiwasi.
Aha, utapanua ukuzaji wako wa viazi karoti.
Nitapanua.
Aha.
Ya.
Na kwanza kabisa kabla hajaongea, aikule kwa nyumba yake kwanza, ndio itengeneze maisha yake iwe mzuri.
So sikia anaikula la pia anaoga nayo.
Kazi bado inaendelea hapa kwa Jackson. Tumeangalia kuku, tukamtembelea Juma.
Na pia tukamzungumzia kuhusu viazi karoti na nikagundua kwamba si kukula tu unaweza kula viazi karoti, pia naweza oga nazo. Mengine mengi baada ya mapumziko.
Mtu anaweza oga na viazi.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa Bungoma County na Naomi, lazima ugojee watengeneze sabuni, sawa sawa. Kazi ni nyingi hapa, nyumba ya kuku inaendelea kujengwa na tuko na wataalamu wengi sana, kwa hivyo twende kazi. Naomi. Jackson ni mwanachama wa kikundi cha wakulima. Mr. Kibet kutoka Agra Organization Support Center anakuja kuzungumza na kikundi na kuwapa vidokezi muhimu.
Tutaanza kufunzana umuhimu wa kuwa kikundi. Nani ameweza kuomba na akaanzisha biashara?
Huwa nalima maharagwe nikipeleka kwa shule
Uliomba shilingi ngapi kwa kikundi?
shilingi 6,000. Imenisaidia mpaka saa hii niko na shilingi karibu 30,000.
Aha. Umeona vile kikundi imeweza kusaidia yeye. Sasa Jackson amenipatia habari kwamba broker hapa anakuja kununua na Gunia moja kama hiyo viazi vitamu hiyo 200, lakini vile mnapeleka huko Nue, yeye aliweza kufaidika
Huko tunauza 700, 800.
700, 800.
800.
So mnaona umuhimu wa kikundi. Sisi kazi yetu ni kusaidia vikundi viweze kukua, kuinuka. Kuna vitu fulani muhimu kwa kikundi, ile lazima itiliwe maanani ndio kikundi kiweze kwenda mbele. Ya kwanza, mwanachama lazima kushiriki kwa kikundi, Na kushiriki mara ya kwanza ni kutoa hiyo registration fee na share yako. Ile inaonyesha kwamba uko na imani na kikundi na unataka kikundi kisonge mbele. Ile miradi kikundi iko nayo, wewe unaweza kutumia pia, kama hii loan mnapeana saa hii kidogo kidogo. Ya pili ni mwongozo wa kikundi na wale wanasimamia. Sasa wao kwanza lazima muamini wao wenyewe, si ndio? Ya nne, lazima muwe na maono moja kama members, Kama saa hii vile nasikia nataka kulease shamba, kukomboa shamba, si ndio? Sasa kila mtu anaenda akijua tunaenda mahali fulani. Pia kuwe na ile uwazi kwa kikundi. Wale officials wameenda kuuza viazi Nuwe, si lazima warudishe ripoti kwa kikundi waseme tuliuza 800, si ndio? Yeah? Kwa vikundi ingine zile zinaanguka, unapata wanasema tuliuza 500. Ile ingine inaenda wapi?
Kwa mfuko.
Kwa mfuko, si inafanyika? Yeah? Kuna mtu wako na swali?
Kuna uwezekano kampuni yako ya AGRA kusaidia kikundi iinuke?
AGRA iko na programs nyingi, Na hii inaitwa FOSCA, hasa inasaidia vikundi. Ya kwanza ni advice, kushauri vikundi vile wanaweza endelea biashara yao. Ya pili, ile pesa inatolewa ya bure, hiyo inaitwa grant, kulingana na mipango yenu. Sawa sawa, asanteni.
Bwana Kibet anataka hisia za Jackson kuhusu kuwa kwenye kikundi.
Kwa kikundi nimejifunza mengi sana, hasa masomo. Haya masomo yanatokana na wale watu tunakutana nao, na ni watu wa cheo kubwa sana ambao kama singekuwa kwa kikundi singeweza kuwafikia.
Bwana Kibet, kikundi hiki cha kina Bwana Jackson wakiona namna gani?
Kwa maono yangu, hiki ni kikundi kile kiko na maono mzuri. Kikundi kiko na utaratibu, iko na mpango ya kutumia ile mapato inapata panua hiyo biashara. Kama kwa mfano hiyo wamesema wako na mpango ya kuweza kukodisha shamba ya kikundi mwaka ujao.
Kwa maono yako, ona kwa siku za usoni watakuwa wamepanuka na wamejiinua wenyewe.
Bila shaka kutoka kwangu ninaona na itaweza hata kufaidi sio wanachama tu wachache, watafikisha wanachama wengi.
Mambo hayo yaonaje Jackson?
Yeah, mazuri sana.
Mazuri sana.
Yeah.
Watabasamu kabisa.
Sana.
Moses kutoka Kari Kakamega yuko hapa na anafikiri maharagwe ya Jackson siyo ya kutambaa. Sasa Jackson hapa anaamini hii ndio ile inaitwa climbing beans.
Jackson, hii si climbing bean. Climbing bean ni kama maharakwe, na hii ni chakula ya ng'ombe, na pia ni mimea inapandwa kwa shamba kuzidisha rutuba ama kuzuia mmomonyoko wa udongo.
Sasa hii climbing bean basi ndio ipi?
Climbing bean ni aina ya maharakwe kama maharakwe ya kawaida, lakini tofauti ni kwamba ikikua, ikimea, inaenda juu kama matunda ya passion. Katika kituo chetu cha utafiti ya KARI Kakamega, tuko na aina mbili ya climbing beans yenye tunapeana kwa wakulima. Hii inaitwa Mark 49 na hii inaitwa Omobano.
Sasa ukilinganisha na maharagwe ya kawaida, tofauti ama uzuri na ubaya wake ni upi?
Uzuri wa climbing beans ni kwamba maharakwe ya climbing inapandwa kwa mashamba ndogo sana na mavuno yatakuwa juu, kwa sababu wakulima wengi mashamba yao inazidi kuwa kidogo. Ya pili ni kwamba mavuno ya climbing beans kulinganisha na maharagwe ya kawaida, hii ni ya juu kwa sababu mavuno itaenda kwa muda mrefu. Hii unang'oa mara moja Na kama kawaida ya hapa, watu wakishang'oa maharagwe wanauza wanasahau. Lakini climbing beans atavuna kidogo kidogo akikula. Chakua pahali penye pako na rutuba, pahali penye unajua mavuno ni ya juu. Tafuta mbegu halisi ya hayo maharagwe ya climbing. Usikuje ukapewa kama hii ukasema hiyo ni climbing. Hii haya maharagwe iko Kari Kakamega, unaweza kukuja huko unuuziwe ama upewe. Wakati wa kupanda tunapanda na mbolea DAP. Kwa kila mmea unaweka nusu kijiko ya sukari ya mbolea. Mmea ikimaliza siku 21 utapalilia, na wakati huo unatafuta vijiti vidogo naitwa stakes, uweke kwa kila maharagwe. Maharagwe yako itaanza kukua ikienda juu.
Sasa ni tofauti gani kati ya hiyo na ya mwaka 49?
Kati ya hii na hii? Tofauti ya hapa ni kwamba mavuno ya Mark 49 ni magunia 17 kwa eka moja, na hii ya Umuvano ni magunia 18 kwa eka moja.
Kwa hivyo maharagwe yote ni sawasawa, ni vile tu moja ina mavuno mengi kushinda ile ingine.
Exactly.
Okay, asante sana Moses, tumefurahia maelezo hayo, sio Jackson? Eh? Na sasa tungependa utuoneshe vile tunaweza panda.
Nimefurahi vile.
Kupanda maharagwe ya kutambaa, chimba mitaro sentimita 50 kati yazo. Panda mbegu sentimita 15 kati yazo kwenye mitaro. Funika kwa mchanga na unyunyuzie maji. Mimea itachupuza ndani ya siku 7.
Mvua imenyesha sana huku.
Kazi inaenda polepole kabisa,
Maji mengi ya mvua inaendelea kupotea.
lakini lazima tujue cha kufanya.
Kila mkulima anahitaji maji, lakini ni hadimu. Kama una kisima au michirizi mizuri pani ya kuvuna maji, basi maisha si ni afadhali. Bwana Jackson, hebu nielezee unatoa maji wapi?
Natoa maji kwa kisima ambacho si kirefu sana.
Na kina maji kila wakati?
Niko tu na maji miezi 7 peke yake.
Na wakati una maji unafanya nini?
Wakati sina maji huwa ninatembea karibu kilomita 2 kutafuta maji mtoni.
Lakini kama wakati kama huu ambapo mvua inanyesha sana, kwa hivyo nataka kuniambia kwamba maji mengi ya mvua hupotea sana, na hivi ndivyo vitaka maji ambavyo unatumia.
Kutumia. Inapotea. Ndi hivi ndio natumia.
Ai, ai, ai. Sasa vile tutafanya Jackson, tutazing'oa na tuweke zingine mpya.
Yeah. Nitafurahi sana.
Utafurahi?
Nitafurahi.
Basi tuanze kazi.
Nimeangalia nimeona mna stima, sio? Sasa hapa niko na kifaa, yeah, ni taa ambayo inaitwa d.light. Na hii taa hautumii mafuta ya taa, yeah? Hii unatumia tu miale ya jua peke yake. Sasa hii kifaa inafanana namna hii, ndio hii. Hii panel unaweka hii panel hapa pale kwa jua, unapeleka unaweka pale juu, na pia unaweza ingiza hii taa, unaingiza ndani ya nyumba, unaingiza hapa ndani kwa hii shimo hapo, una connect hapo, unaweka panel pale kwa jua usubuhi. Ikishapata moto kutoka pale juu inawaka mara 4, yeah? Inaenda kaa inaongeza tu nguvu. Sasa kulingana na ile kiwango unataka kuiwasha. Unaweza kuitumia kwa njia nyingi. Unaweza tumia kwa kusoma, unaweza tumia kwa shamba usiku ukiangalia labda kuku kama vile kuku wa kule ndani. Bora hapo pia unaweza tumia kwa ukipika kwa yeye kule jikoni.
Kwa kupika jikoni.
Alafu pia unachajigi simu yenyewe wapi?
Tunachache kwa jirani.
Kwa jirani hapo chini.
Kwa jirani. Hasa hakuna hapa kwenda kwa jirani. Sasa hiyo pia ina charge tu hapa. Iko na hizi vifaa zake za kucharge. Kwa hivyo simu yoyote inaweza charge hapo. Alafu pia sasa hii ni nzuri sana kwa sababu sasa hutumii mafuta ya taa.
Nilikuwa ninachukua hata mayai ninauza ndio naenda kununua mafuta ya taa.
Sasa basi hiyo kwisha. Alafu pia iko na warranty, yani kumaanisha ikiharibika hapa kati ya miaka 2, ikiharibika unaweza kurudisha kwa wenye wanatengeneza hii d.light na pia wakurudisha wakupatie ingine.
Neza hizi. Hii ni mzuri kwa sababu simu hii itanisumbua tena, mafuta ya taa hii itanisumbua tena. Sasa nitakuwa ninapoa tu kwa sababu ninapata tu jua yenye Mungu ametengeneza.
Kitu kingine cha bure ni maji ya mvua. Michirizi imefungwa. Sasa familia itakuwa na maji ya mwaka mzima.
Banda la kuku limekamilika na mlango mzuri na hewa ya kutosha. Sasa hakuna mtu yeyote atakayehitajika kulala pamoja na kuku, na nadhani Jackson na Zipporah watafurahia. Zipporah, tulipokuja huko unasikia vizuri. Sasa unasikiaje?
Niko tu vizuri. Tena nimefurahia kazi yenye mmefanya hapa. Nimefurahi kwa sababu boma yangu imebadilika.
Great.
Jackson, safari yetu hapa umeiona namna gani?
Nimejifunza mengi sana kutokana na ufugaji wa kuku, namna unaweza jenga nyumba ya kuku mizuri, kupanda mimea aina mbalimbali.
Na sasa shamba lote ukiangalia vile maelezo yote tumepewa na mawaidha, unajiona ukielekea wapi na shamba nzima?
Sasa ninaona kutokana na mafunzo nimepata, sasa tutakuwa na mabadiliko kwa hii shamba, na hiyo mabadiliko itakuwa ya manufaa kwa jamii yangu.
Sisi tumefurahi sana kuwa hapa na nyinyi, na muendelee na muo huo huo, alafu mama uendelee kula zile viazi karoti. Unasema ziko na afya sana, ndio nilielezewa na mzee. Ndio mzee.
Tulikuja hapa Bungoma County, ikawacha kunyesha, na sasa nasikia vizuri.
Mvua ikanyesha. Mama alikuwa mgonjwa. Shamba Shape Up ilikuwa hapa.
Na sasa ni wakati wa kwenda nyumbani.
Tuonane wakati mwingine hapa kwa Shamba Shape Up.